Najua vizuri sana mtu Mluya, kama kuna kitu mtu Mluya anaogopa ni damu. Mtu Mluya anaogopa kuua mtu. Mtu Mluya hata maiti ikiwa hapa anaogopa. Mimi siwezi endelea kukula na watu ambao wakiona vijana wetu wakiandika vitu kwa mtandao wanatuma mapolisi usiku, wanapiga vijana wetu risasi, wanapeleka hao wananyonga vijana wetu. I cannot be part of that scheme. Kwa nini unyonge kijana, mtoto wa mtu? Mliona yule vijana wetu wengine kule Nairobi, kijana anauza mask, anauza, mtu anakuja anampiga risasi kwa kichwa. Jamani, kama huyu jamaa anatufanyia hivi, na hii ni term yake ya kwanza, akipata ya pili atatufanya aje jamani? Wa kwanza wewe Khalwale, William Ruto akiwa president term ya pili atakutoa suruali utembee shege. Wewe Khalwale, wewe na firimbi yako hiyo utakuwa unatembea shege hapa. Niseme nisiseme? Niongee nisiongee? That is the reason why. That is the reason why mimi nimesema jameni, ni lazima tuondoe utawala wa William Ruto. Tukitaka mambo yetu yaende mzuri, tuondoe utawala wa William Ruto. Hapa Malulu Injendi vile alikufa kama mbunge wenyu, tuko na by election. Wale wa Kikuyu wa Mount Kenya wote wametoka kwa William Ruto. Wale wa Kamba wa Kalonzo Musyoka wote wametoka kwa William Ruto. Wa Masai wametoka kwa William Ruto. Matiang'i wametoka kwa William Ruto. William Ruto ile hesabu amebaki nayo, anasema kwamba ndio yeye akuwe rais, ati atakuja anunue Waluya wote. Na amesema anataka kuonyesha kwamba ako na nguvu, akuje hapa by election ya Malava awanunue, mpigie chama chake cha UDA kura. Mimi naomba Wakenya wote wanawatazama nyinyi watu wa Malava. Dunia nzima inaangalia Malava. Sasa mjue kwamba hii kura ya tarehe 27 sio kura ya Malava hapa peke yake, hapana, ni kura ya kitaifa. Ukipigia Ndakwa kura ni sawa na kupigia Ruto kura. Ukipigia Seth Panyako kura ni sawa na kupigia Muluya kura. Sasa nyinyi mtachagua Ruto ama mtachagua Muluya?